Mambo ya kukuza zile fingerlings ama mbegu za samaki na kusaidia wakulima na watu ya sehemu hii kufanya biashara ya mambo ya uvuvi. This is just one of the interventions that we are making to promote fishermen and to promote the blue economy. Lakini kuna mikakati mingine tumeweka. Mnajua hapa dakika 5 tu kutoka hapa tumejenga port ya Shimoni, specialized port ya mambo ya uvuvi. It's the Shimoni Fish Port ambayo imegharimu shilingi ya Kenya bilioni 2.7, a very big project ambayo tumemaliza. Sasa tunatafuta mwekezaji wa kuoperate. We are looking for an operator. We have already advertised for someone to come and run the port and do the processing of fish. Na hii port hii itaongeza ajira sana kwa vijana wa Shimoni, vijana wa Lungalunga, vijana wa Kwale. Kwale hoi! Kwale hoi! Kwale hoi! Kwa hivyo Shimoni Port ndio hiyo 2.7 billion shillings. Hii Shimoni Marine Culture Center of Excellence iko hapa 1.4 billion shillings. Na bado serikali ambayo inaongozwa na Rais William Ruto imewekeza katika mambo mengine mengi ya uvuvi. Kwale County peke yake, zile beach management units ama makundi ya wavuvi wamesaidiwa na grants, pesa ambazo ni za ruzuku, si za kurejesha. Already tumepeana milioni 652 hapa Kwale County alone, 652 million shillings in form of grants in Kwale County. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Vile vile hizi mashua ndogo ndogo tumetafutia wavuvi mashua 70 hapa Kwale County for onshore fishing, ambao wavuvi wanasaidiwa wafanye uvuvi. Na already tumenunua na kuleta boti moja ya search and rescue, a search and rescue boat, ndio wavuvi wetu wakipata matatizo baharini wanapata usaidizi na wanaokolewa. Sasa ile imebaki ni ile deep sea vessel ama zile boti za nguvu za kwenda baharini siku 7, siku 8, siku 10. Na already tumeanza kutangaza kandarasi ya mwenye atatuletea hizo boti hapa Kwale County. Hiyo kazi serikali kuu imesema Governor Achani atusaidie na hiyo procurement. We'll give her the money so that we get 3 deep sea fishing vessels for this county. Wavuvi wawe wanaenda mbali, wanakaa baharini wiki moja, wanarudi na samaki wa dhamana na samaki ambao watawaletea mapato zaidi. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Hapa Kombani kwa jirani yenu pale Matuga tunajenga Center of Excellence on Ports Logistics ambaye nitakuwa ya region hii ya ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambayo inagharimu shilingi milioni 600, na hiyo sasa imekamilika. It is complete. Kile kimebaki tunataka kupitia program ya affordable housing tujengee wanafunzi hostels, kwa sababu hiyo academy haikuwa na component ya hostels. Lazima tuwajengee vyumba vya kulala, na already tumetangaza kandarasi ndio tujengee hao watoto ama wanafunzi hostels. Ni fire si fire? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo mambo ni mengi katika mambo ya uvuvi na uchumi samawati. Nimesema, nimetaja taja baadhi ya mambo ambayo tumefanya. Tumemaliza pale fish landing site ya Kibuyuni ambaye pia iko na seaweed store ambayo imegharimu shilingi 53 milioni, 53 million shillings. Hiyo tumemaliza na inafanya kazi. Ile ingine ambayo tunajenga ni Mwaepe fish landing site ambayo itagharimu shilingi milioni 255 na already iko nusu, iko karibu kumalizika. So we are building fish landing sites, we are building the Shimoni fish port, we are building this Shimoni National Marine Culture Center of Excellence, Kombani Port Logistics and Marine Academy, na mambo mengi, na kupatiana grants kwa wavuvi, kununua boti za kusaidia wavuvi. Mambo haya yote ni ya kusaidia watu wa Kwale, watu wa Shimoni, watu wa Lungalunga na constituencies za Kwale na county ambazo zinaegemea ukanda huu wa Bahari Hindi, ndio watu wetu wapate riziki na waongeze mapato yao. Vile wakulima wa majani chai, kahawa, maziwa, pareto, sukari wanasaidiwa, pia hii serikali inasaidia wavuvi na wale ambao wanategemea bahari kupata riziki yao. Nyinyi nawauliza, mradi kama huu umepatia hao watu wote unaona hapa kazi. Na huu sio mradi pekee tuko nayo. Tuko na miradi mingi ya affordable housing, ya masoko, ya kujenga miundo msingi ya aina mbalimbali zikiwemo barabara. Mungetaka serikali iendelee na hii miradi ama mungetaka tu maneno ya siasa ya bure ya kusumbuana na mambo ya ukabila? Tuendelee na kazi ama tuendelee na siasa? Tuendelee na kazi ama siasa jameni? Kwa hivyo sisi ndio unaona tunarauka siku ya Jumamosi, tunatembea hapa Kwale, sio kupiga siasa ya bure, ni kusukuma mambo ya miradi ya maendeleo ambayo inaletea wananchi manufaa na kuwaongezea pesa mfukoni. Kwa sababu ukipata kazi kama hii, watoto wako hawatalala njaa. Ni kweli si kweli? Utajisaidia, hautakuwa unaombaomba kule, hautakuwa unategemea mwanasiasa akuja akupatie shilingi 100, 200 ndio ukapige kelele katika mikutano ya siasa. Ni kweli si kweli? Ndio tunasema tuendelee na hii maneno, tusaidie wavuvi, tusaidie wakulima, tusaidie vijana. Tumezunguka hapa tukipeana pesa ya Nyota, na bado tutaendelea na hiyo program kwa sababu tunataka tuongezee hiyo program ya Nyota. Badala ya kufikia vijana 800,000, tunataka tuongeze na tuipanue na tuweke pesa ya Kenya, tuhakikishe ya kwamba tumefikia vijana milioni 2 kwa hiyo program ya Nyota Business Support. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Na unajua huyu waziri ndugu yangu Salim ndiye sasa waziri wa vijana na masuala ya michezo na mambo ya unaitwa uchumi bunifu. Ulitoka kwa uchumi samawati ukakuja uchumi bunifu, creative economy. And you are doing a good job, my brother. We want to support you. We want to encourage you. The more opportunities you create for the young people of Kenya, the more you are contributing to the transformation of our country. Na Rais amesema inawezekana. Tutoke katika hali duni ya kuwa taifa ya uchumi wa kiwango cha tatu, tufikie taifa ya uchumi ya kiwango cha kwanza. It is possible to move from the third world to the first world in one generation. Sasa mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Hii project iko about 70% complete. Tunataka iharakishwe by June imalizike, na wale wanafanya kazi hapa msijali. This is not the only project we have. Tuko na miradi mingi sana. So from here the next project is coming here. We governor panga kama ni affordable housing ama kitu ingine hapa, huwezi kosa project hapa, ndio hao vijana wawe kazini throughout. Ama namna gani? Top Choice ndio lini? Oni kampuni wamefanya nini? Oh, waendelea. Oh, Top Choice. Top Choice ni fire. Ni fire. Ala. So mimi nataka niachie hapo na washukuru sana. Nitauliza ndugu yangu waziri awasalamie na governor, alafu tunasonga huko mbele Sehemu za Lungalunga tuko na maneno ingine hapo ya kushughulikia wananchi. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tuendelee tusiendelee? Nikirudi Nairobi niambie Rais William Ruto aje, niambie Rais William Ruto aje, niambie Rais William Ruto aje. Wacha nione wale anasema two term, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Bas, wacha nichukue nafasi hii sasa nimuulize governor, sio governor, governor wa zamani ambaye sasa ni waziri wa serikali ya Kenya, Salim Mvurya, aseme jambo. Salim Mvurya ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Salim Mvurya jameni, sema kitu.
Asante sana Your Excellency Deputy President na mustahiki gavana na viongozi na wananchi, assalamu alaikum. Shimoni hoye! Shimoni hoye! Na Kwale hoye! Leo mumeona fire mwenyewe, manake huwa tunaona kwa TV, lakini leo si fire ni live. Si Profesa Kindiki ndiye huyu amekuja mwenyewe. Sasa Mheshimiwa Deputy President, kwanza mimi nataka kushukuru sana kwa sababu si hali ya kawaida kwamba kabla saa 3 wewe umeingia Kwale County na tena umeingia kuangalia mradi kama hivi. Hii inaonyesha ukakamavu wako na vile unafanya kazi, na mimi nataka kuhakikishia Your Excellency, sisi tutakuheshimu na tuna imani kubwa ya serikali hii ambayo inaongozwa na Daktari William Samoei Ruto na wewe ukimsaidia. Na sisi wananchi, nataka kusema kwamba hii ndiyo serikali ambayo imeweka maendeleo ya Kwale na Pwani na Kenya nzima katika katikati ya mipango ya kitaifa, kwa sababu ukiangalia hii miradi si miradi hewa, ni miradi ambayo inaonekana, ni miradi ambayo ina faida na imepangwa kwa namna ambayo ni ya kusaidia wananchi. Ukiangalia tu hapo Shimoni Port pamoja na huu, ni miradi ambayo ni unganishi, inaunganisha uchumi ambao ni uchumi wa hapa na ni uchumi asili, na pia ile ya Kombani inapatia support hii miradi ambayo iko hapa. Kwa hivyo yangu tu ni kuwauliza wananchi, sisi sasa tumefika wakati hatutasikiza maneno matupu, hatutasikiza maneno ya umbea. Jambo ambayo nawaomba sana tuendelee kusupport rais wetu.